Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 21 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya jioni saa 2 za usiku sawa na saa 3 kamili majira ya Afrika ya Mashariki. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, nini tumekuandalia leo? Kila ambacho tumekuandalia leo ni kuvunjika moyo kwa wakaaji na raia wanaopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa sehemu za Ituri kama vile za Beni, yaani sehemu moja ya mkoa wa Kivu Kaskazini, haswa sehemu ya kaskazini kuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini, kama vile sehemu za mkoa wa Ituri haswa uko wilayani Irumu na kadhalika, maeneo ambako kunapatikana askari jeshi wa Uganda UPDF wanaopatikana kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya makubaliano walioafikiana kwa ajili ya kuwafyeka wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusu uwepo wa UPDF au jeshi la Uganda katika maeneo ya Beni kama vile Ituri, iliwapa wakahaji na wananchi wengi matumaini ya kwamba kwa sababu UPDF jeshi la Rwanda, kumrazi, jeshi la Uganda linapatikana sehemu hii, huenda M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC haiwezi kamwe kuwasili katika maeneo haya ya Beni kama vile Irumu huko mkoani Ituri, kwa sababu jeshi la Uganda UPDF linachapa kazi pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwenye operesheni zilizopachikwa jina la Shujaa kwa ajili ya kuwasaka wapiganaji wa ADF. Lakini ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kuna Nini News, kumbuka kwamba leo hii Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kupitia mtandao wa X ambayo ilijulikana kama vile Twitter ameweza kuandika na kutoa msimamo wake kuhusu vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upande mmoja serikali, jeshi la serikali ya Kongo Kinshasa, upande mwingine ikiwa ni RDF jeshi la Rwanda, M23 kama vile AFC. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kufikia sasa, kwa sababu M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC walikuwa bado kuingia katika mji wa Beni katika maeneo ya Ituri, wakahaji wengi wakiwa na matumaini kwamba kutokana na kwamba jeshi la Uganda lapatikana sehemu hizi, hao hawawezi kukanyaga miguu yao. Cha ajabu kabisa ni siku ya Alhamisi ya tarehe Februari 20, majeshi ya Uganda waliweza kuvukisha vifaru, silaha nzito nzito za kila aina hadi katika jiji la Beni na kuelekea upande ambako ni sehemu kunakoendelea mapambano baina ya jeshi la serikali FARDC wanaosaidiana na wazalendo upande mmoja, na upande mwingine ni RDF jeshi la Rwanda, M23 kama vile AFC. Ikiwa silaha nzito nzito za aina yake ziliweza kuonekana katikati ya jiji la Beni zikitokea sehemu za Uganda kuelekea sehemu za Lubero, maeneo ambako ndiko kwenye uwanja wa vita, raia wengi na wakahadi waliweza kupatwa na moyo wakiamini kwamba wamepata msaada kutoka nchi ya Uganda na huenda vifaa, makombora, mizinga ambavyo vimekwenda upande wa vita ni kwa msaada kwa Wakongomani, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo. Ndugu mtazamaji, nini ambacho kimetokea mchana mwa leo siku ya tarehe Februari 21? Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni Ameandika kwenye X, kwenye Twitter. Nini ameandika? Kabla tuendelee na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, tafadhali usikose kusubscribe, yaani usikose kujabone. Naomba vile vile usikose kulike, kuonyesha kwamba unaipenda Kuna Nini News. Usiweze kukosa kuacha komenti yako, leta komenti yako kwa matangazo yetu haya. Na kwa mwisho usikose kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki wote wanaopatikana kwenye simu yako. Tafadhali usikose kupartage. Hivi utatupatia nguvu zaidi, nasi kesho tutakuja kwa kishindo. Nini ambacho Yoweri Kaguta Museveni ameandika? Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kupitia ukurasa wake wa X au Twitter ameandika akisema, ikiwa wapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani ikiwa askari wa Uganda wa UPDF wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, si kwa sababu ya mzozo baina ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au jeshi la FARDC kupitia mzozo walionao na M23 RDF jeshi la Rwanda. Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, amesema wazi leo siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 21 kwenye ukurasa wake wa Twitter au X, amesema wazi na kuonyesha msimamo wake kwamba ikiwa majeshi yao yanapatikana kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, si kwa sababu ya mzozo ulioko kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda au M23, RDF, AFC na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kuhusu mzozo ambao unaendelea mashariki mwa nchi kati ya jeshi la serikali au serikali ya Kongo, M23, RDF kama vile AFC, Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, amekuwa wazi na kusema mzozo huo wamekwisha utolea ushauri na maelekezo. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yuko wazi wala hakumeza mate. Kwenye ukurasa wake hakuficha wino. Amesema wazi kwamba hawako nchini Kongo, UPDF hawako Kongo kwa ajili ya mzozo. Yaani inamaanisha wazi kwamba ikiwa kuna mzozo uliopo kati ya Kongo na Rwanda, AFC isieleweki, M23, hayawahusu wao uwepo wao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huo ni mzozo ambao unatakiwa utatuliwe kwa njia ya mazungumzo, na wao waliweza bila shaka kupitia kilele kilichofanyika mjini Dar es Salaam nchini Tanzania kuleta mapendekezo ya kupata suluhu kwenye mzozo huo. Basi kibarua hiki kimeandikwa kwa lugha la Kiingereza. Hivi tunamwalika ndugu hapa aliye na uelewa wa Kiingereza aweze kutujia na usomi pamoja na utafsiri. Yaani tunamwalika kama vile mkalimani wetu. Tafadhali ndugu, licha ya kwamba sikutaja jina lako, lakini wewe unauelewa kabisa. Kibarua hiki kilichosainiwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuhusu uwepo wao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mzozo ambao serikali ya Kongo inao na RDF jeshi la Rwanda, AFC pamoja na M23, wao wamesema hawapo. Lakini ningependelea wewe uweze kutusomea na kutafsiri ili wasikilizaji wetu pia watazamaji wetu waelewe nini kinachoandikwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kuhusu uwepo wao kwenye ardhi ya Kongo na huko ambako M23, RDF, jeshi la Rwanda, AFC wanaendelea kusonga mbele katika maeneo haya ya kaskazini kuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini, haswa ikifahamika wazi kwamba wilayani Lubero ndiko maeneo ambako vita vinapamba moto, huku M23, RDF, jeshi la Rwanda na AFC wakitaka wasonge mbele kuja sehemu za Lubero, Butembo, Beni, Na maeneo mengine ambao wenyewe wanafahamu. Lakini baada ya Rais Museveni kutuma vikosi, zana za kijeshi za kivita, makombora, mizinga ya aina yake kwenda kuelekea eneo la Lubero, sehemu ambako ndiko kuna vita, jeshi la serikali liendelea kuzuia RDF, jeshi la Rwanda, M23 AFC kusonga mbele. Lakini siku ya Ijumaa ya tarehe 21 Februari leo hii mwaka wa 2025, rais huyu wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameandika. Basi karibu utusomee kibarua alichokiandika rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuhusu uwepo wao Kongo na mzozo ambao Kongo inao kwa sasa. Karibu.
Naam, nashukuru sana katika ngwe nyingine, katika mara nyingine Msekidide, katika suala zima la kuniuliza hususan kwa nini katika nchi yetu ya Kongo panapatikana askari wa UPDF. Naam, nilijitahidi katika siku zinazopita kukuhabarisha ya kwamba kuna makubaliano kati ya hizi nchi mbili ambayo labda naweza nikasema katika GVM community or organization, katika lugha ya Kifaransa wanaita CIRGL. Manake kuna makubaliano ya operation donc Ushujaa operation, c'est-à-dire operation Ushujaa katika ikitafuta kutafsiri kwamba operation Ushujaa ni katika hali ya kukomeza machafuzi ubie machafuko ambayo yanaelea katika nchi yetu ya Kongo kwa kupewa msaada na nchi jirani kama vile Uganda. Na sasa hivi tena ameweza kunitumia barua fulani ya kusema kwamba Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, ukiangalia katika akaunti yake ya Twitter ameandika kwamba "Our presence in Congo therefore has nothing to do with fighting the M23 Reds. Right from the beginning, our advice to involve parties in the Congo government M23 conflict was negotiation. This history of that conflict is well known and the solution are there. The regional conference of EAC and the SADC have guided on this. Those are the facts. Signed, Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda." Maana yake tafsiri yake katika hii barua ambayo ulionitumia, ambayo sijui kama imetoka katika eneo gani, inatoka katika account ya Twitter ya President wa Uganda, yuko wazi kabisa, wala hata maandishi yake hayana hata vigugumizi. Lugha yake aliyotumikisha hapa iko wazi kabisa, tena the simple verbs na nyakati nyepesi sana ambazo alizozitumikisha hapa. Tukisema twende katika tafsiri, anasema kwamba our presence in Congo, nikifikiri kila mtu anafahamu kwamba UPDF ipo hapa katika Congo. Hapa tu resama wameenda kuweka bazi yao Boga, wako na ile donc convention donc d'une armée donc conjointe. Our presence in Congo, uwepo wetu sisi katika nchi ya Congo, anayesema sio mie, ni Yoweri Kaguta Museveni. Therefore has nothing to do with fighting the M23 Reds. Haipo katika suala zima la kwenda kugombana au kugombezana au kuwepo katika upande wa FARDC katika hali ya kupiga M23. Hapana, wapo, sio ujio wao pale, wala sio uwepo wao katika Kongo juu waende kufight pamoja na FARDC kugonga M23. Nikifikiri kwamba donc hapa litakusema kwamba right from the beginning, our advice to involve parties, hii parties ameutilize mu pluriel, in the Congo government and the M23 conflict was negotiation. Tukisema tutafsiri hapa katika suala zima, c'est-à-dire donc fikra yao wao au kisheria wao, si ndivyo? Tokea zamani donc ushauri wao ulikuwa ni katika suala zima la kufaire impliquer les deux parties, c'est-à-dire quand ils ont utilisé donc parties, les deux parties, qui veut dire le parti du M23.
et le parti du gouvernement à la négociation, maanake uende katika makubaliano, mapatano. Hiyo ndio ulikuwa ni ushauri ambao Yoweri Kaguta Museveni tokea zamani aliweza kuwapatia hizi sehemu mbili, wajitahidi wakubaliane, waende katika solution, waende katika mapatano fulani. The history of that conflict, historia ya hayo machafuko au hayo machafuzi is well known, inafahamika, c'est-à-dire inafahamika, c'est-à-dire labda sisi population raia ndo hatuifahamu, lakini hao wakubwa viongozi wa nchi wanaweza kuwa wanayafahamu. And the solution are there, na jawabu imeshapatikana, jawabu liko pale. Solution maanake majawabu liko pale, majibu yako pale, masikilizano yako pale. The Regional Conference ASC, manake community ya ASC na SADC have guided on this. Manake community ya SADC donc na ASC donc wameshapana mwelekeo katika hilo suala, katika hiyo solution, wameshapana mwelekeo katika hiyo solution. Those are the facts. Hiyo ndio realite, hiyo ndio realite. Signed Yoweri Kaguta Museveni. Manake utunzi huu umeandikwa na rais wa Museveni na rais wa Uganda Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, na umesainiwa na yeye. Hiyo ndio tafsiri ya halali. Nikifikiri kwamba katika hii barua huyu jamaa ameweza kuwa muwazi. Nikifikiri kwamba utakuwa umevuna masuala mawili kwamba uwepo wa M23 hapa, I'm sorry, uwepo wa UPDF katika udongo wa Kongo, objective yao ni ipi? Eske watakuja kuwasaidia FARDC katika hali ya kufight M23? Wao wamekuwa wazi na kuambia hawapo katika ile suala. Kwa hiyo nikifikiri kwamba hapa nimetumika kama vile mkalimani katika suala zima ya kukutafsiria barua hii ambayo ulionitumia. Basi nakushukuru sana Msekedide, jioni njema.
Asante sana, asante sana kwa kazi ambayo umetusaidia. Idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako ambao umejitolea kabisa ili utusomee kwanza kibarua ambacho kimeandikwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na vile vile ukaweza kuchambua masuala mzima ya mikataba walioafikiana na ambayo haswa yanaelekea mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzozo ambao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatuhumu nchi ya Rwanda kuwa kwenye mstari wa mbele na ambao ndio huongoza vita vinavyoendelea mashariki ambavyo hutajwa kwamba ni M23, AFC, lakini ikionekana nyuma ya mkono huo ni nchi ya Rwanda, nyuma ya Rwanda kukawe nchi za magharibi kama vile za Umoja wa Ulaya na kadhalika. Hivi kupitia yale ambayo waliweza afikiana na mapendekezo pamoja na maelekezo kama vile ushauri uliotolewa kwenye kilele kilichofanyika na yale ambayo yalikuwa yakisubiriwa, umejaribu kutuzungumzia, na hiyo inasaidia watazamaji pia wasikilizaji wetu wa Kuna Nini News. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Kila mmoja aliweza kusikia na tafsiri hiyo ambayo ilitolewa hapa. Lakini kabla tuachane, lazima nikumbushe hapa kuwa jeshi la Uganda UPDF linapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka wa 2021 tarehe 30 mwezi Novemba kwa ajili ya kusaidiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupambana na wapiganaji wa asi wa Uganda wanaojulikana kama vile Allied Democratic Forces na operesheni zao, yaani operesheni kati ya jeshi la Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikapachikwa jina la Operation Shujaa, yaani operesheni Shujaa. Na hivi sasa askari wa Uganda wameingia nchini Kongo si Katika jiji la Beni pekee au wilaya ya Beni pekee, lakini kwa sasa wameingia hata katika maeneo ya wilaya ya Lubero, na kwa sasa wapatikana katika maeneo ya wilaya ya Irumu huko mkoani Ituri. Na askari wengi wa Uganda UPDF wanaendelea kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kile ambacho kinatajwa operesheni za pamoja kwa ajili ya kuwasaka wapiganaji ambao ni waasi wa Allied Democratic Forces ADF. Na hiki ambacho kimetokea na kibarua hiki, licha ya kwamba kulikuwa imani na matumaini kwa upande wa wakaaji na wananchi wanaoishi Ituri kama vile mkoa wa Kivu Kaskazini, sehemu za wilaya ya Beni kama huko Irumu, wilaya ya Lubero na kadhalika, maeneo ya kando kando, wote wamevunjika moyo kupitia kauli hiyo ya Yoweri Kaguta Museveni. Basi tuyaachie majira muda. Ndugu mtazamaji, wahenga wasema lisemwalo lipo, endapo alipo lipo njiani, yaani liko linakuja. Nini kwa yote ambayo yanaongelewa kuhusu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ushirikiano wao na jeshi la Uganda UPDF? Je, kwa mema, kwa mazuri, tuyaachie majira muda. Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Nimekushukuru wewe ambaye ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi hapa tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuipenda Kuna Nini News.